Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika kurasa dakika chache za kupekua machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumamosi ya hii leo. Tuanze kupekua kurasa kwa elimu. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali imeanza kuweka utaratibu maalum ambao utawawezesha wanawake kupata mitaji na mikopo ya riba nafuu kupitia Benki ya Maendeleo ya Wanawake nchini, ambapo chini ya mpango huo watapata mikopo yenye riba ya asilimia 12 kutoka asilimia 19. Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akikabidhi vya rahani 77 na balozi wa Kuwait nchini Bwana Jasem Al-Najim ambavyo vitatumika kwa wakazi wa kata Buguruni Mivinjeni jijini Dar es Salaam.
Na kubwa ambalo pia tumeweza kuahidi kwamba wakati wenzetu wanawapa vyarahani, sisi tutahakikisha tunaongeza jitihada za kuhakikisha wanawake wanapata mitaji. Kwa kupitia Benki ya Wanawake, kuanzia mwaka huu tutafungua dirisha maalumu ambapo wanawake wataweza kupata mikopo ya kati ya 200,000 mpaka milioni 1 ambayo itakuwa na riba ya chini ya asilimia 12. Lakini pia mikopo hii itatolewa bila kumtaka mwanamke atoe labda sijui hati ya nyumba, hati ya kiwanja, sijui alete furniture, sijui alete mikufu ya dhahabu, sijui vitu gani. Kwa hiyo tutatoa mikopo bila kuhitajika kwa dhamana.
So we are really enjoying doing that, for supporting our people, for more actually to increase the relation and the strengthen the relation between Kuwait and Tanzania, the Kuwaiti people and Tanzanian people.
Pamoja na kina mama watakaojifunza mafunzo ya vyeleani, wanaruhusiwa sasa kwenda wanatengenezewa mikopo yao, yani ni special program kwa ajili yao, kwa sababu tunajua kwamba mtu ukienda kukopa utaambiwa upeleke hati ya nyumba au leseni ya makazi, lakini Mheshimiwa Waziri amelirekebisha hilo, amesema kwamba kina mama wanafunguliwa dirisha maalum kwa ajili ya kwenda kukopa.
Tuendelee kupekua kurasa. Mkurugenzi msaidizi wa uwezeshaji na uhamasishaji vijana kiuchumi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu nchini Tanzania, Bi Esther Riwa, amesema kwa sasa wanafanya maboresho ya sera ya vijana ili kuhakikisha halmashauri pamoja na viongozi wa serikali za mitaa wanazitambua fursa zitakazowawezesha vijana kupata ajira hasa ile ya kilimo. Bi Esther amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa vijana kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam uliokuwa na lengo la kuwaelimisha vijana namna ya kuzitambua fursa za ajira hapa nchini.
Mikakati tulionao sisi kama serikali ni pamoja na zile sera zetu tunaziboresha sasa hivi. Sera ya maendeleo ya vijana inaboreshwa, lakini iko mikakati ya kukuza ajira kwa vijana nchini. Hivi sasa yako mazoezi ambayo yanaendelea kuweza kuwafikia vijana, kuweza kufikia pia watendaji wa vijana katika masuala mbalimbali katika mikoa, katika halmashauri, kuweza kuwaambia vijana na kuwaonyesha fursa zilizopo tukishirikiana na wadau mbalimbali. Lakini katika eneo kubwa ni kwamba tunatilia mkazo swala zima la kilimo.
Vijana wako wengi, ndio nguvu kazi, wote wanataka waingie maofisini, lakini kumbe kuna fursa. Hizo fursa ambazo wanazikataa ndio hizo zenye pesa. Tumeona watu wachache sana ambao wameinvest kwenye kilimo tu, lakini pesa ambazo wanazipata. Kwa mimi na washauri vijana kwamba tuangalie fursa ambazo zipo.
Na tukamilishe kupekua kurasa kwa elimu. Wanawake nchini Tanzania wameshauriwa kujitambua na kujiona kwamba wao wana nafasi kubwa katika jamii, hivyo ni vyema wakashiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo badala ya kukaa tu na kuwategemea wanaume. Mwanzilishi mkazi wa asasi isiyo ya kiserikali ya High Initiative jijini Dar es Salaam, Bi Lydia Chaza ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati asasi hiyo ilipokutana na wanawake kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kuwapa elimu ya kujitambua katika jamii.
Kama msichana unatakiwa kutafuta suluhu ya changamoto zako mwenyewe. Hakikisha kwamba unakuwa na uhakika wa kuwa na fedha, yani uhakika wa kiuchumi, ili uweze kufanya mambo yako vizuri katika elimu, katika jamii nzima. Unahitaji kujitengeneza ili uweze kuwa katika nafasi ya kufika sehemu fulani.
Kwa hiyo ni muda wako sasa, dada, mama, popote pale, kuamka na kuchukua hatua. Achana na hizo hela za kuchukua kwa sababu zitaisha bila wewe kujua. Oh, hautaweza kufanyia anything. It's time to make a change, na the change starts na wewe.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi tuliyojali kukusanyia kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za kurasa na kisha tuandikie maoni yako.
Kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia utazamaji muru wa vipindi vyetu bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.